Harmonize pamoja na DJ7 wameingia kwenye vita kubwa baada ya Harmonize kuweza kumchukua mpenzi wa DJ7 ambaye ni Poshyqueen, mwanadada ambaye anasemekana kuwa mrembo zaidi hapa Tanzania. Ni mmoja kati ya warembo ambao wanatikisa. Ana followers zaidi ya milioni 1 kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini ni mmoja kati ya ma-influencers na watu ambao wanatumika katika matangazo mbalimbali. Mrembo Poshyqueen hapo awali alikuwa akiulizwa kuhusiana na Harmonize na ukaribu wao, lakini alikuwa akikanusha kwamba hakukuwa na chochote ambacho kilikuwa kinaendelea baina yao, lakini sasa hivi inaonekana Harmonize ameweza ku take over na kumpiku DJ7 kwenye penzi la mwanadada huyu ambaye ni mrembo sana. Hiyo imesababisha mpasuko mkubwa sana ndani ya Konde Gang kutokana kwamba kuna watu ambao wanamsupport Harmonize kama meneja wake anaitwa Dingano, lakini pia kuna watu wengine ambao wanamsupport DJ7 kwa kile ambacho amefanyiwa na ndugu yake ama rafiki yake Harmonize. Ikumbukwe tu kwamba DJ7 ni mmoja kati ya ma DJ ambao wamefanya kazi kwa muda mrefu sana na Harmonize tokea kipindi anatoka pale WCB na kuweza kumpambania and stuff like that. So inaonekana ni kitu ambacho kinamuumiza sana DJ7 na kuweza kuandika kwenye kurasa zake za mitandao ya kijamii kama Instagram, especially kwenye Insta story, vitu vingi ambavyo pengine anavihisi ndani ya moyo wake. Lakini hii imekuwa ni tabia kwa vijana kuweza kuchukulia na mademu na vitu vingine kama hivyo. Lakini kwa upande wa DJ7 mwenyewe, kila tukimwangalia DJ7 ni mtu ambaye anaweza akafanya tukio lolote kwa muda wowote kwa hiki ambacho kinaendelea. Kama unavyojua drama za Harmonize, ni mtu ambaye hanaga jambo dogo na vitu vingine kama hivyo. So we unazungumziaje, ni sahihi kwa kijana kuweza kumchukulia mwenzio mwanamke au inakuwaje kuwaje, au ni fresh tu? Hii ni sponsor.